Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Salim Benedicto. Ni rais wa taasisi ya Wasiona VIMDAT. VIMDAT ni taasisi ya Kiislamu ya wasiona inayotoa huduma kwa Waislamu, wasioona, wasio Waislamu na jamii kwa ujumla. Leo tuko hapa katika ofisi zetu za VIMDAT maeneo ya Sinza kupokea iftari kutoka kwa taasisi ya WIPERS. Awali ya yote na ushukuru uongozi wa WIPERS kwa kuwa wanatoa support kwa watu wetu wasioona na kuwafanya wafunge Ramadhani kwa nafuu kubwa. Tunawaombea Allah wabariki. Lakini pia wamekuwa wakifanya hivi katika maeneo mbalimbali mbali na iftari, wamekuwa wakisomesha wasioona katika shule zao na vyuo vilivyoko pale Kibaha. Kwa hiyo kwa mfano wamewahi kusaidia wasioona kusoma chuo cha ualimu na sekondari, wasichana kama 9 hivi ambao mpaka sasa wanafanya kazi serikalini. Kwa hiyo WIPERS wamekuwa ni msaada mkubwa sana kwa wasiona, na mimi kama rais wa VIMDAT ninayesimama kwa niaba ya wasiona Tanzania ninawapongeza sana WIPERS na kuwaomba wazidi kuwasaidia wasiona kwa ajili ya kuisaidia serikali kutimiza malengo ya maendeleo kwa jamii ya Kitanzania. Kwa hiyo hayo ndio machache ambayo naweza kusema, lakini pia natoa wito kwa taasisi nyingine waendelee kutusaidia taasisi ya VIMDAT ili kuwafikia wasiona wote nchini katika kuwapa misaada na huduma mbalimbali ili kuwafanya watu wanufaike na kile wanachokifanya katika taasisi zao kupitia kurejesha kichache wanachokipata kwa jamii. Hayo ndio naweza nikasema kama wito kwa taasisi nyingine. Pia kwa serikali, ninaiomba serikali yetu kupitia Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan aweze kutunga mkono taasisi ya VIMDAT katika kutoa huduma kwa wasioona. Na pia tunamshukuru sana kwa sababu serikali imeendelea kutulea na kutupa msaada pale tunapohitaji katika kuendeleza huduma kwa makundi maalum ya watu wenye ulemavu. Tunaomba wasituchoke, waendelee kutusaidia, kwani kwa namna moja au nyingine tunachangia katika kuisaidia serikali kutimiza malengo ya maendeleo endelevu kwa makundi yote bila kumwacha yoyote nyuma. Asanteni sana kwa haya. Changamoto tunazozipitia ni kwamba kwanza taasisi nyingi hazifahamu kuhusu wapi wapeleke msaada wao kwa maana ya kuwafikia Waislamu wanaofunga. Hii ni kwa sababu kabla ya kuwepo kwa taasisi hii ya VIMDAT ya Kiislamu kwa ajili ya wasiona, watu wamekuwa wakiwasaidia wasiona kupitia vikundi mbalimbali bila kuwa na taasisi rasmi iliyosajiliwa na serikali. Kwa hiyo tuna taasisi ambazo bado hazijaifahamu VIMDAT na hivyo wamekuwa wakihangaika wapi wapeleke iftari kuwafikia wasiona. Kwa hiyo kwa sasa tunaendelea kuitangaza VIMDAT na baadhi ya taasisi wameendelea kutufahamu, hususan WIPERS ambao mtaona umati wa wasiona hapa ni wa Dar es Salaam nzima. Imetokana na WIPERS kuturuhusu VIMDAT kuwa coordinate wote baada ya kuifahamu VIMDAT na kazi zake. Kwa hiyo tunaomba pia taasisi nyingine zinapotaka kutoa msaada wapitie VIMDAT kwa sababu ndio taasisi ya Kiislamu ya wasiona iliyosajiliwa na serikali kwa ajili ya kuwahudumia wasiona wote. Leo hapa tuna jumuiko la watu 306. Kwa mujibu wa takwimu ambazo tulizipeleka WIPERS, tuna watu 306, ingawa wapo wachache ambao naamini kutokana na hali ya hewa wanaweza kawa hawajafika, wako njiani au wamekwama kabisa, lakini target ilikuwa ni watu 306. Naam.
Mimi okay, mimi hebu nitajie kirefu cha VIMDAT.
VIMDAT kirefu chake ni naam, Visually Impaired Muslims Development Association of Tanzania.
Ah, okay. Ah, okay.
Naam.
Ah, asante sana.
Shukran.
Nahisi nadhani
Naitwa Fazal Kasam, nimemwakilisha mwenyekiti wetu ndugu Haji Saib kutoka WIPERS. Sisi kila mwaka tunajitahidi kutoa huduma kama hizi kwa taasisi mbalimbali. Moja wapo ndio hiyo ya watu wasioweza kuona, na tumekuja leo kuwapa kile ambacho tumejaliwa na Mwenyezi Mungu kuweza kuwasaidia. Mahitaji ni makubwa, lakini hatuwezi kuyamaliza yote kwa wakati mmoja, lakini tunajitahidi kiasi tutakachoweza, na tumekusanya kiasi ambacho Mwenyezi Mungu ametujalia, ndio ambayo tumefikisha kwa leo, na inshallah sio mwisho leo, tutazidi kusaidia na Naomba tu Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kutoa huduma kama hizo zaidi na zaidi. Mimi kwa naomba kama kuna vikundi vingine ambazo pia wanatoa huduma kama hiyo, na ningeomba tuweze kuungana tuje kuangalia uwezo wa kuwasaidia hao ambao wana mahitaji, sio kuwapa tu mahitaji tu kwa wakati mmoja, lakini tuwasaidie kimaisha, nini ambao wao wanaweza kuzalisha wenyewe ili angalau waweze kukidhi mahitaji yao ya kila siku. Sababu hii ni kwa mwezi wa Ramadhani mara moja. Je, baada ya hapa inakuwaje? Kwa hiyo tunaungana wote tujaribu kuangalia nini shida yao, mahitaji yao, ili tuweze kuweza kuwasaidia kuweza wao pia kuzalisha na kuwasaidia familia yao.
Sasa unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Said Mrisho Hariri, natokea Manzese mpakani. Mimi nasema leo tunapokea msaada kupitia taasisi ya Kiislamu ya watu wasioona. Mimi kwanza natoa pongezi kwa maana watu wanajitoa, ila tunaomba hii taasisi isisikilize maneno ya pembeni, ituendelee kutusaidia, itupe elimu ya madrasa. Kama hapa kuna masomo, tutajitahidi kadri ya uwezo, si wengine tutakuja. Mwenyekiti na rais nawaomba wasivunjike moyo, waendelee kuisaidia watu wenye ulemavu.
Hasa katika kipindi cha mwezi mtukufu.
Hii misaada kuanzia leo tunavyopata itatuongezea siku ya kupata futari, inawezekana baada ya siku 4 au siku 5 mbele zijazo. Kwa hiyo sisi tunatoa shukrani sana kwa viongozi wote waliofanikisha kukamilika hili zoezi, sisi tunapata futari.
Hali ikoje pengine kwenye ngazi? Nyinyi wahusika mnasemaje?
Hali kwa kifupi ni mbaya. Hali ni mbaya. Hata ukienda huko kwenye serikali za mitaa au uende katika halmashauri, wanakuambia si hatuhusiki, uende kwenye taasisi zenu za kidini. Kwa hiyo tunapambana kama hivi, taasisi ndizo zinazotusaidia. Hali ni mbaya. Wewe mwenyewe mwandishi wa habari unaona umati uliokuwepo hapa. Kama hali ingekuwa shwari, huu umati usingekuwepo. Kwa hiyo tunashukuru sana taasisi VIDAT.
Nataka tuzungumze namna ya mwendelezo hasa.
Mimi kwa maoni yangu nasema kwamba watu binafsi, Mwenyezi Mungu aliwaruzuku kuwa na kipato, waendelee kutusaidia watu kama sisi tuliokuwa na ulemavu wa kutokuona na wenzetu wenye ulemavu wa viungo. Tunatoa wito watu wasisite, wanapotusaidia malipo yao atakuta mbele kwa Mwenyezi Mungu, sio sisi. Sisi hatuwezi kuwalipa. Tunaomba sana sana sana, watu tunapata shida kufuturu kwa mitaani. Inafikia mahala wengine wanafuturu maji kulingana na imani zao za dini, wanasema kwamba hapana, sisi tutafunga hata maji tutafuturu. Kwa hiyo tunaomba wadau wote wanayetusikia leo naongea, waendelee kutusaidia watu wenye ulemavu tupate futari.
Nashukuru Mungu kwa sababu mmeniwekea kiasi kikubwa, kwa sababu kama hivi nisijajua kabisa kwamba jioni ningefuturu nini, lakini mpaka sasa hivi hapa na uhakika kwamba nitafuturu.
Nyinyi ni jamii yenye
Sisi tulichokuwa tunahitaji pia, kwa sababu huu ni mwezi mtukufu, tuna watoto ambao mpaka sasa hivi pia wanahitaji nao wafurahi kama watoto wenzao, lakini katika mavazi pia ni changamoto. Tuna watoto ambao wakubwa ambao wanajielewa, lakini mavazi changamoto, na bado sijafika siku ya sikukuu yenyewe, kitoweo cha sikukuu ni changamoto.
saidia watu wenye mahitaji kama hawa wale walikuweza kufanya kufutari.
Yaani mimi nilichokuwa naomba, kama kuna uwezekano na wanasikia na wanaona hichi kinachoendelea hapa leo, basi na wao wajitokeze pasipo kusita, maana mwezi wenyewe ni huu, ukiisha baada ya hapo ni ngumu sana binadamu yote kufanya, yani kuwa na imani. Kipindi hiki cha imani, basi kipindi hiki ndio cha kukumbuka Waislamu wenzao kama sie tuliokuwa bado hatujajiweza.
Unaiamini jamii?
Jamii inachoeleza tu kuambia kwamba wasisite kutoa, sio kwa sisi tu, hata kuna wengine wapo majumbani mwao, majirani zao hawajiwezi, basi wajitahidi sana kuamudu kabla hawajatoka nje kama hivi.
Shukrani. Unaitwa nani?
Azza Muhammad Abdalla.
Mimi naitwa Khadija Twaha Yusufu tokea Bunju, na msaada huu nimeupokea vizuri kwa sababu Walemavu wengi wanahangaika katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, jinsi ya kupata futari. Kwa hiyo inapotolewa msaada kama huu inakuwa umewasogeza na watakuwa wametulia nyumbani.
Kwa ajili ya kuwasaidia watu wenye ulemavu.
Asasi za kijamii ambazo zinaweza kusaidia watu walemavu, mimi naziambia kwa kweli, kama wana msaada, karibu sana katika taasisi ya wasioona ya Kiislamu ya VIMDAT ambayo inawezesha wasioona wengi wengi Waislamu kukutana hapa. Kwa hiyo ni rahisi sana kuleta msaada na kuwafikia walengwa.
Labda kuna changamoto gani katika kupokea misaada kama hii ya kijamii?
Changamoto ni sana sana, unajua kutokana na ulemavu mwingine hatuoni. Sasa unakuwa mtu anatoka umbali mrefu anakuja anapokea msaada huo, lakini pia njiani anaweza akakutana na watu akamnyang'anya, maana hawezi kufika nao saa nyingine. Haya, saa nyingine hana hata nauli, kwa hiyo anashindwa kuja kuchukua msaada huu. Lakini wangekuwa wanatoa na nauli kwa baadhi ya watu ambao hawawezi kufika ili eneo, inakuwa ni vizuri.
Angalizo lako kwa jamii ni nini?
Angalizo langu kwa jamii, wale mfano hao wanaotoa misaada sehemu mbalimbali misikitini, kuna baadhi ya watu wanajifanya walemavu, kumbe si walemavu. Anaweza akafumba macho yake au akaja na gongo anatambaa, na hata fimbo hizi tunanyang'anywa kwenye madaladala, ili mtu apate kufumba macho yake ashikilie fimbo, unamuona haoni na unamsaidia.
Unaitwa nani bibi?
Mimi naitwa Hadija Twaha Yusuf.
Rudia.
Hadija Twaha Yusuf.
Hadija Twaha Yusuf.
Bunju.
Shukran.